Mbarikiwa la kufungwa kwa kosa la kibali, kwa sababu kila mmoja hapa aliyeko hapa ana kwake ambaye anamuumiza, lakini kwa mimi nilikuja na nyaraka ambazo ukiangalia hizi nyaraka ni zinaonyesha vile ambavyo Mbarikiwa alikuwa amepambana kupata usajili na mpaka risiti ya Dodoma kwa ajili ya yeye kupata usajili. Ukiangalia hizi ni nyaraka zote ambazo zinahusiana na yeye kutafuta namna ili aweze kusajiliwa. Sasa kama aliweza kupata hizi nyaraka zote, ukiangalia hapa alikata mpaka rufaa kwenda kwa waziri wa mambo ya ndani. Alimada mtu alivyoona kwamba anasumbuliwa na msajili haona maelewano, akakata rufaa ili tujue kwamba kuna nini, kwa nini sipatiwi usajili, na mpaka kanisa linafungwa alikuwa katika process za usajili. Ukiangalia mpaka mtoto wake analalamika kuwa amefariki, yeye alikuwa katika ofisi ya msajili, analalamika kuwa mtoto wangu ameuawa. Alikuwa katika ofisi ya msajili kwa ajili ya kufuatilia usajili, na badala ya kupewa usajili alipewa barua ambayo tunazo hapa, akapewa barua ya kuzuiwa kuabudu. Sasa sisi tulikuwa tunataka kujua kwamba kosa la Mbarikiwa ni nini. Labda je, ni vile ambavyo wengine wanasema kwamba kosa lake ni kuikosoa serikali. Ni kweli kwamba Chama cha Mapinduzi labda wao hawapendi serikali yao ikosolewe? Kama kosa la Mbarikiwa ni hilo, je, wao hawapendi kukosolewa? Kwa sababu mimi nadhani rafiki mzuri ni yule ambaye anakuonyesha kwamba pale pana shida, hapa pana tatizo. Kwa mimi nilikuwa nimekuja na nyaraka hizi ili watuambie kama Mbarikiwa na nyaraka zote hizi, kwa nini hawakumsajili na mpaka ikapelekea wao zaidi ya yote wakamfungulia kesi na kwenda kumfunga gerezani? Kosa la Mbarikiwa zaidi ambalo limepelekea kufungwa ni nini kama na nyaraka zote hizi za usajili? Modesta Peter Mwailengi. Peter Mwailengi.
Mimi ni mshirika wa kanisa la Pentecost Kikosi Kazi cha Injili linaloongozwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye sasa amefungwa jela kwa kosa la kusalisha au kuabudisha kanisa ambalo halijasajiliwa. Na kimsingi yeye mwenyewe yuko jela sasa anaumwa, na mwanaye alilalamika kwamba kauawa, na baada ya kulalamika kwamba kauawa alifunguliwa kesi mahakamani. Kwa mbali ya kwamba amefungwa kwa kosa la kuendesha kanisa ambalo halijasajiliwa, ana kesi nyingine ambayo anashtakiwa kwamba alifanya kosa pia kulalamika kwamba mtoto wake kauawa, nayo ni kesi inaendelea mahakamani. Lakini wakati huu mwanaye, yeye mwenyewe mke wake yupo naye anaumwa, na kimsingi kanisa pia limefungwa kwamba shughuli za ibada zisiendelee, na wakati fulani kabla hawajaja polisi pale kuja kuondoa, mahakama haikuwa imetoa agizo la kwamba watu waache kufanya ibada, lakini polisi walikuja, walisomba watu pale, wakaenda nao wakalala mahabusu kwa siku kadhaa, wengine waliachiwa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo haya ni malalamiko kwamba huyu ni mtu ambaye alilalamika kwamba mtoto wake kauawa, lakini hakuna ambaye mpaka leo amewahi hata kumfuata kumuoja kwamba walau tujue hayo malalamiko yako yana ukweli gani. Polisi ambao walimuita ili kana kwamba wanataka kujua taarifa zake, polisi wao ndio wakaja kugeuza kesi, yale maelezo ambayo alitoa yeye kwamba ni maelezo ya malalamiko yakawa ndio kesi ya kumfungulia yeye. Pia ndo hivyo kwamba sasa hivi yuko jela na anaumwa, hali yake sio nzuri.
Sasa ambacho kimewaleta hapa ni nini? Tunafahamu tayari mahakama ishaamua amefungwa na kesi. Nini ambacho mmekifanya? Mmejaribu kukata rufaa?
Tumekata rufaa, lakini pamoja na kukata rufaa tunaendelea kuzungumza kwa sababu mamlaka ndizo zinazoamua. Mahakama ndio iliyomhukumu, lakini pia mahakama ndio inayosikiliza rufaa. Lakini pia kuna wakati mwingine masuluhisho yanaweza kupatikana nje ya mahakama. Kwa hiyo tunaongea hivi kwa maana ya kwamba watu wenye mamlaka waweze kujua kwamba mtu huyu anaumia, na kwa sababu tangu nchi ipate uhuru mimi sijawahi kusikia mchungaji kafungwa kwa sababu anaabudisha watu. Ingekuwa ni anafundisha uhuni, ujambazi, wizi, tungekuwa tunazungumza kwamba ni walikuwa sawa kufanya hivyo, lakini kuabudisha watu, kuwasaidia watu ni jambo jema ambalo lilipaswa kuungwa mkono. Lakini sio hili tu la kanisa. Tunafahamu Mbeya hapa yako makanisa mengi. Mbeya ni moja ya mkoa ambao unaongoza kuwa na makanisa mengi na mengi hayajasajiliwa. Sasa kwa nini awe Mbarikiwa?
Haya, hamjapata nafasi leo ya kutoa kero yenu mbele ya mahakama. Nini ambacho mnakifanya?
Sisi kimsingi tutakapopata nafasi popote ya kuongea tutaongea.
Kama ambavyo tulikuja leo ili tuweze kuongea, yeyote atakayekuwa tayari kutusikiliza tutaongea naye, lakini mpaka sasa hivi kuna wakati fulani hata kwenda kwenye ofisi za serikali tunaogopa, kwa sababu kuna wakati tumewahi kujaribu kwenda kwa mkuu wa wilaya. Mtu aliyekuwa na kaimu ofisi ya OCD wakati ule alituambia nitawavunja miguu muondoke hapa, ikiwezekana mtaamkia mochwari. Sasa mazingira kama haya yanakuwa yanafanya tuwe na wakati mgumu hata kuziendea ofisi zao na
Serikali mwachieni, he mwachieni, mwachieni huru, hana hatia, amepigana kutafuta usajili, hata hivyo mmemnyima, muachieni, amefuata taratibu zote za usajili, mmekataa bila vigezo vya msingi. He, mwachieni, hana hatia, Mbarikiwa wetu, tunapiga kelele. Tunajua tuko wakati ambao serikali yote ya Tanzania iko kiganjani pa mtu, na sisi pia tuko tayari kwa lolote, tuko tayari kwenda gerezani.
Wenyewe watu wanakuja mwahudumii, matokeo yake wanakuja kuteseka hapa bure. Unafahamu hiyo kesi?
Naifahamu Mheshimiwa Katibu.
Mnawasaidiaje wananchi?
Nimeshaelekeza, wameniahidi kabla mwisho wa mwezi huu wanalipa mwezi wa Desemba na Januari, na wako pale wenyewe, wako pale
Wako wapi? Haya, njoni mnaodaiwa.
watu wa Watco na Robert Koje.
Haya, shusheni mabango kwa watu wa kamera, mnawakinga kule. Kiburi, mnatamani utaalamu wenu, wasomi. Wewe mama ulivyopendeza hivi ni hela zao hawa.